Mugabe ambaye alikuwa rafiki wa karibu na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ili roho yake ipumzike kwa amani. Roho ya marehemu Robert Mugabe, rais mstaafu wa Zimbabwe, ipumzike kwa amani. Amina. Tukae. Ndugu zangu viongozi, kwanza najisikia heshima kubwa na furaha kubwa sana kushiriki tukio hili kubwa na la kihistoria la kumbikizi ya baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na uzinduzi wa jengo la ghorofa 29 la taasisi ya Mwalimu Nyerere. Lakini pamoja na furaha nilionayo, napenda nikiri kuwa nimekabiliwa na changamoto moja kubwa. Changamoto yenyewe inahusu kupata maneno ya kusema kwenye tukio hili. Kama mjuavyo, tukio hili lote kimsingi linamhusu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tangu nimeingia humu ndani nilikuwa naangalia huku na kule, na kila upande nilioangalia nimewaona watu wengi ambao binafsi naamini kuwa wanamfahamu zaidi Mwalimu Nyerere pengine kuliko hata mimi. Kila nikigeuka wanamfahamu zaidi Mwalimu Nyerere. Tunaye hapa mama yetu, Mama Maria Nyerere, pamoja na familia yake. Wapo pia makamu wa rais na mawaziri wakuu wastaafu ambao walifanya kazi kwa karibu na baba wa taifa. Lakini pia wapo waliokuwa wasaidizi wake wakati akiwa rais na hata alipong'atuka madarakani, akiwemo Mzee Mkapa, Mzee Msekwa, Mzee Butiku na kadhalika. Sasa nimejiuliza, hivi kweli mimi John Pombe Joseph Magufuli nitawaambia nini watu hawa ambao hawakifahamu kuhusu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Hata hivyo, napenda nitumie fursa hii kwanza kabisa kuishukuru taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kunikaribisha kushiriki kwenye tukio hili ambalo kama nilivyosema ni tukio kubwa na la kihistoria. Lakini kwa namna ya pekee kabisa namshukuru sana Mzee Museveni. Namshukuru sana Mzee Museveni kwa kukubali mwaliko na kuweza kuungana nasi kwenye tukio hili. Nakumbuka alipokuja Chato mwezi Julai 2019, Mzee Museveni, kama utakumbuka, ulisema kuwa kwako wewe na kwa baadhi ya viongozi wengi wa kisiasa barani Afrika, Tanzania ni mahali pa hija. Ni sawa na miji mitakatifu ya Meka kwa Waislamu au Roma kwa Wakatoliki. Wewe ni Tanzania. Hivyo basi narudia tena kukukaribisha Tanzania kwa ajili ya kufanya hija yako ya kisiasa. Mheshimiwa Rais Museveni na ndugu viongozi, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nyote mjuavyo, tupo hapa kwa ajili ya shughuli kubwa mbili. Kwanza ni kuzindua jengo la taasisi ya Mwalimu Nyerere. Uzinduzi wa jengo tayari tumeufanya mimi na Mheshimiwa Rais Museveni. Tumepata pia fursa ya kutembelea baadhi ya maeneo ya jengo hili. Jengo ni zuri sana. Kwa kweli jengo ni zuri. Sikupata kulitembelea hili mwanzoni. Na unavyojua unapokuwa rais huendi mahali ambapo unapataka, unapelekwa mahali wanapotaka wao.
Kwa hiyo sikupata nafasi hata ya kusogea hapa. Nafasi hiyo najua Mzee Kikwete ameshaipona sasa hivi, anaweza akaenda mahali popote anapotaka na Mzee Mkapa. Lakini ni ukweli kwamba jengo hili lina hadhi ya baba wa taifa. Ninyi wenyewe mnaweza kushuhudia jinsi ukumbi huu ulivyo mzuri na wa kisasa kabisa. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuipongeza taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kutekeleza mradi huu. Kama nilivyosikia kutoka kwa viongozi wa taasisi, wazo la kujengwa kwa jengo hili liliasisiwa na baba wa taifa mwenyewe. Hivyo basi nawapongezeni kwa kufanikiwa kutimiza ndoto yake. Na huu ni uthibitisho mwingine wa maono ya mbali aliyokuwa nayo baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kusema kweli kabisa, baba wa taifa alikuwa na maono ya mbali sana. Baba wa taifa wakati wa uongozi wake alianzisha viwanda vingi. Alianzisha ranchi na mashamba makubwa. Yeye ndiye aliyebuni wazo la mradi wa umeme wa bonde la mto Rufiji. Yeye ndiye aliasisi wazo la kuhamishia makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini hata mawazo yake tu ya kusema tuache kuvuna madini yetu mpaka pale tutakapokuwa na uwezo wa kuyavuna inadhihirisha jinsi baba wa taifa alivyokuwa na maono ya mbali. Hivyo basi narudia tena kuipongeza taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kuendelea kuyasimamia na kuendeleza mambo mazuri yaliyoasisiwa na baba wa taifa, ikiwemo kujenga kitega uchumi hiki. Nimefarijika sana kuona kuwa ndani ya jengo hili kutakuwa na maktaba, duka la vitabu pamoja na sehemu ya nyaraka za kumbukumbu, yani archives, kuhusu masuala ya harakati za ukombozi, amani, umoja na maendeleo. Mambo haya yote ndiyo yaliyopiganiwa na baba wa taifa wakati wa uhai wake. Hilo ni swala zuri sana. Hivyo basi nina imani kupitia maktaba na archives hiyo, vizazi na vizazi vitatambua mchango wa baba wa taifa na kuendelea kumwenzi. Mheshimiwa Rais Museveni, ndugu viongozi na wananchi wote mliomo humu, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote waliofadhili ujenzi wa jengo hili. Kama mlivyosikia, ujenzi wa jengo hili umegharimu dola za Marekani milioni 77.7, zingine zikaongezwa baadaye, ambapo kampuni ya ujenzi ya serikali ya China CRGE Estate Limited imetoa dola za Marekani milioni 55.9 na wakati Benki ya Dunia imetoa dola za Marekani milioni 21.8. Najua fedha hizo sio za bure, zimetolewa kibiashara kwa kutumia utaratibu wa Build, Operate and Transfer BOT. Lakini hatuna budi kuwashukuru, na hasa kwa kuwa waliokuwa wameombwa ni wengi, lakini hawa wawili ndio walikubali kushirikiana na taasisi ya Mwalimu Nyerere. Tunawashukuru sana, na nimefurahi Mheshimiwa Balozi wa China na mwakilishi wa Benki ya Dunia kutoka Washington pamoja na mwakilishi wa kampuni ya CRGE kutoka China wapo hapa. Tunaomba mpokee shukrani zetu nyingi sana. Nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza mtangulizi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Kikwete, ambaye wakati wa uongozi wake alitoa kiwanja cha kujenga jengo hili wenye ukubwa wa mita za mraba 5,600, ambapo kwa sasa thamani yake inakadiriwa kufika dola za Marekani milioni 5. Mzee Kikwete, umemuenzi kikamilifu baba wa taifa. Hongera sana. Umemuenzi kwa vitendo baba wa taifa letu.
Wito wangu kwa watu watakaofanya kazi kwenye jengo hili, wakiwemo wamiliki wa hoteli, jitahidi sana kufanya kazi kuendana na hadhi ya baba wa taifa. Fanyeni kazi kwa kujituma, uweredi na uadilifu mkubwa, bila rushwa, maana hizo ndizo sifa za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.